Sehemu ya 7, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo wakati kijana Stanley anapanga kwenda kwa mganga amtafsirie ndoto ambayo alikuwa anaamini kwamba yeye ni ndoto, kumbe sio. Njiani alikutana na kijana Vasco ambaye huyu tayari alikuwa amekata shauri kwamba atawaambia vijana wenzake juu ya ujio wa mzimu wa Matilda duniani. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mzimu wa Kahaba. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka SimuliziMix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Alex Wamilazo. Nambari zake ni 0689 092 982. Simulizi unaipata hapa katika YouTube channel yetu ya SimuliziMix. Usiache kulike, usiache kucomment pamoja na kushare vile vile. Kijana Stanley mara baada ya kumwona mtu amesimama mbele yake, ghafla kakanyaga breki kwa nguvu. Magurudumu ya gari lake yakiburuzika sambamba na kutoa harufu. Watembea kwa miguu ambao walikuwa wakipita kando ya barabara walipigwa sana na butwa. Wengine walikuwa wanadilika kushika vichwa vyao wakiamini kwamba ajali ilikuwa imetokea. Lakini cha kushangaza ni kwamba kuhusu kijana huyo ambaye alikuwa anaitwa Vasco, yeye hakuwa na hofu wala uoga wowote ule. Kitendo hicho kilimkera sana Stanley. Mapigo ya moyo wake yalimwenda mbio sana mithili ya mshale wa sambovu. Aliteremsha kioo cha pembeni, alitoa maneno ya kashfa sana kwa kijana Vasco, lakini kijana huyo hakuzungumza jambo lolote lile. Aliendelea tu kusimama pale pale mbele ya gari. Alikuwa anangojea tu Stanley atoke ndani ya gari lake kusudi ampatie ujumbe aliyokuwa ameusikia kutoka juu kuhusu mzimu wa Matilda, ambapo tayari ulikuwa jijini Dar es Salaam na unaua vijana au yule mwanaume atakayemtamani kingono. Kwa hivyo sauti ile kutoka juu ilimtaka Vasco awatangazie vijana, na kwa kuwa wao hawakujua kabisa jambo tata kama hilo lipo, kwa sababu wao ndo hawakujua kabisa kwamba jambo tata kama hilo lipo mjini tayari. We bwege nini? Una nguvu gani ya kuzuia gari langu? Na nikakugonga je? Au unataka nikulipe kusudi uendeshe maisha yako? Stanley alikuwa anafoka vile huku akiwa anafungua mlango wa gari lake kwa pupa. Alipaniki haswa. Alizungumza vile kwa jazba kuliko ile huku akiwa anamsogelea Vasco. Vasco alikuwa anamkazia macho tu Stanley, na alipopumzika kuzungumza naye pia akazungumza akianza kukupiga kofi gari. Sikiliza we Stanley, uhai ni bora kuliko mali zako zote ambazo uko nazo. Nani asiyekufahamu hapa mjini? We ni malaya, unaendekeza ngono kuliko hata jambo jingine lolote lile. Mimi sasa nimetumwa kwa watu kama nyinyi. Nimetumwa kuja kuwapatia tahadhari juu ya mzimu hatari uliovamia jiji hili. Unaua vijana wote wenye tamaa za ngono kama wewe. Kwa makini sana brother, acha tamaa zako, la sivyo kifo kitakuwa halali yako, maana Matilda hana huruma kabisa. Alizungumza vile kwa sauti ya juu sana Vasco. Alipomaliza kuzungumza hayo aliondoka zake, huku Juma akiwa anamwacha Stanley akiwa anamsindikiza tu kwa macho. Matilda? Mara baada ya Vasco kutoweka, kijana Stanley alibaki tu akiwa anajiuliza. Alibaki njia panda. Akajaribu kuvuta kumbukumbu kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea usiku uliopita. Alikuwa anahisi huenda ilikuwa ni ndoto kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Na sasa alianza kujua kwamba inawezekana ni kweli kabisa Matilda alikuwa ametokea. Jambo hilo lilimpasua sana kichwa. Mwisho wa siku alishusha pumzi ndefu akarejea kwenye mlango wa gari lake. Alifungua na kisha kuketi kwenye siti. Kabla hajaendelea na safari yake akarudia tena kutafakari jambo hilo la kushangaza ambalo Vasco alikuwa amemwambia. Hivi ni kweli mtu akifa anaweza kurudi tena duniani? Hizi ni dhana za kusadikika hizi bwana. Mara nyingi hutokea kwenye filamu tu na sio maisha ya kawaida. Mtu akifa habari yake ndio ilikuwa imeisha hapo. Lakini inaweza kuwa kweli. Na kama sio kweli basi jamaa atakuwa amevuta bangi mbichi kabisa bila kuchambua mbegu. Ngoja nikamwone mtaalamu wangu kusudi anidadavulie mambo haya. Aliwaza vile kijana Stanley, na mwisho wa siku alishusha pumzi ndefu kisha akazungusha ufunguo wa gari sanjali na kuondoka zake kuelekea moja kwa moja kwa watu wake wa karibu kusudi wampeleke kwa Sangoma kwa dhumuni la kutaka kujua ndoto ambayo alikuwa ameiota kuhusu Matilda ilikuwa na maana gani, na vile vile alikuwa anahitaji kujua mambo mengine kadha wa kadha kuhusu huyo Matilda, mwanamke ambaye bado alikuwa anaishi ndani ya moyo wake. Katika upande wa pili, asubuhi ile ile, Inspekta Boniface alipokuwa kazini, ghafla alipigiwa simu na Madam Sandra kumkumbusha swala lile ambalo walizungumza usiku wa jana. Lilikuwa ni swala kuhusu kijana Stanley Dominic maarufu kwa jina la Lava Boy. Dhumuni kubwa la Madam Sandra kumpigia simu Inspekta Boniface ilikuwa ni kummaliza kwa kumuua kabisa kijana huyo, kwa sababu alikuwa amemfanyia unyama wa kumwambukiza ukimwi binti yake kwa makusudi kabisa. Katika harakati ya kuendelea kutoka kimapenzi, hatimaye Stanley alitoka na binti wa Madam Sandra. Alilala naye mara moja tu na kisha hakutaka kabisa mazoea naye tena, kwa sababu lengo lake kubwa lilikuwa ni kugawa ukimwi kwa kila binti atakayeingia kwenye rada yake. Kamanda, usisahau kabisa kufika tafadhali. Huyo mtu hatakiwi kabisa kuishi hata siku mbili kuanzia sasa. Sauti ya Madam Sandra ilisikika ikiwa inapenya vyema kwenye masikio ya Inspekta Boniface. Nitafika, shaka ondoa kabisa madam, alijibu vile Inspekta Boniface na kisha alikata simu. Na punde si punde mara baada ya kumaliza kuzungumza na Madam Sandra, alishangaa kuona anaguswa bega. Aligeuka akakutana uso kwa uso na mmoja kati ya wale makamanda aliyokuwa ameambatana nao kwenye majukumu yale ya kufuatilia ile mikufu miwili waliokuwa wamekuta kwenye zile nyumba za wageni ambazo yalikuwa yametokea mauaji. Mikufu ile ilikuwa inafanana kabisa kila kitu. Na zaidi, Inspekta Boniface alikumbuka kwamba mkufu kama ule pia mara ya mwisho kuuona aliuona ameuvaa Matilda Kaba ambaye alikuwa amekufa kifo cha kikatili. Kwa hivyo alikuwa anahitaji kujua jambo. Akaambatana na makamanda kadhaa walioweza kumpatia ushirikiano kuelekea makaburini kufukua kaburi, jambo ambalo baadaye liliwagharimu baada ya Matilda kutokea na kisha kuwaua wote. Akamwacha Inspekta Boniface peke yake. Ajabu, mara hii anamuona akiwa hai, wakati mara ya mwisho alijua kwamba alikuwa amekufa, na tena kifo cha tofauti kabisa cha kulaluliwa na radi. Inspekta alishtuka sana, kijasho kilianza kumvuja, lakini alizuga tu, akauvaa ujasiri na kuwa kamanda haswa. Vipi ule mchongo inspekta, unakwenda vizuri? Kamanda alimuuliza vile. Mchongo gani huo mzee? Kwa hofu Inspekta Boniface naye akauliza vile. Kamanda huyo alicheka kidogo na kisha alizungumza. Okay, tuachane na hayo. Nilikuwa na mazungumzo na wewe Inspekta Boniface, kwa hivyo ukimaliza mambo yako njoo ofisini tuweze kuteta jambo. Mara baada ya kuzungumzia hayo aliingia ofisini kwake, na nyuma alikuwa anamwacha Inspekta Boniface akiwa anamsindikiza kwa macho. Hofu na uoga kwa pamoja vile kwa vimemvaga kwa hasira kweli kweli. Mbona sielewi? Sio bure hapa kutakuwa na mchezo hapa wa kijinga kabisa unachezwa. Ngoja nikamsikilize. Lakini nafaa kujiandaa kwa lolote ambalo litatokea huko ndani. Alizungumza pale kimoyo moyo Inspekta Boniface mara baada ya kamanda mwenzake kutangulia ofisini na kumuita kwamba aende wakazungumze. Alifungua drawer kubwa iliyokuwa kwenye meza, akachukua bastola yake akaiweka sawa kwenye mkanda wa suruali yake, na kisha aliingia kwenye ofisi ile ambayo kamanda yule alikuwa amemuita. Alipoingia kumkuta, ghafla mlango nao ukajifunga. Inspekta alitazama nyuma yake kushuhudia tukio hilo la mlango kujifunga wenyewe, na kisha alirejesha macho yake kwenye kiti kile kikubwa cha ofisini pale. Akatokea mtu, hakumtambua kabisa kwa sura mtu yule kwa sababu alikuwa amempatia mgongo. Kwa ujasiri mkubwa Inspekta Boniface alipaza sauti kumuuliza, wewe ni nani? Alichoma bastola yake na kisha akaendelea kuzungumza. Onyesha sura yako kabla sijakufumua ubongo hapa. Mimi siogopi na wala sitishwi na jambo lolote lile. Wakati Inspekta Boniface akiwa anazungumza hayo, alikuwa amemnyoshia bastola mtu yule. Sio kwamba inspekta huyo alikuwa jasiri, hapana, alikuwa anaogopa sana, lakini alikuwa anahitaji kujitetea kwa kuwa alikuwa anajua fika yuko pabaya. Nitageuka tu kwa matakwa yangu na sio kuhofia risasi, alijibu vile mtu huyo, huko bado akiwa amempatia mgongo Inspekta Boniface. Na polisi punde aligeuka na kisha alisimama sambamba na kutoka kwenye uhalisia wa sura ya kiume aliingia na uhalisia wa taswira ya Matilda. Inspekta Boniface alishtuka sana, akaanza kurudi nyuma upesi. Pasua ubongo wangu sasa. Uwezo si unao? Pasua, mwanaharamu mkubwa wewe. Matilda alizungumza vile kwa sauti ya juu ambayo ilikuwa inajirudia rudia mara mbili, jambo la ajabu ambalo lilimpatia hofu maradufu Boniface Malingo. Nimekuja kukuasa kwamba hii shughuli ni yako, yatupasa kuicheza sisi wawili, mimi pamoja na wewe. Usithubutu kabisa kuwaponza wenzako, kwa sababu sitomwacha salama mwanadamu yoyote atakayenifuatilia mimi.
Na zaidi kuanzia sasa hesabia masaa ya kuendelea kuishi. Ulipotosha serikali kwenye kifo changu mimi. Ulikuwa unawajua wauaji wote walioniua, lakini ukadai kwamba ni watu wasiojulikana. Kwa hivyo hata wewe utakufa kifo kibaya, na kisha nitakupoteza sehemu ambayo haijulikani. Nyamaza kimya. Usimweleze mtu yoyote kuhusu ujio wangu. Kama utakiuka masharti yangu, basi nitakuwa mapema kuliko watu wanavyofikiria. Mara baada ya kuzungumza vile, Matilda alipotea, mlango nao ukajifungua pale pale. Hapana. Hapana. Inspekta Boniface alitoka ofisini mbio mbio huku akiwa anapiga mayowe. Alitoka mpaka ndani, huku nje akadakwa na makamanda wenzake. Walistaajabu sana kuona kamanda mwenzao akiwa na mawenge. Walimtuliza kusudi aseme kakumbwa na kitu gani, lakini Inspekta Boniface hakutaka kabisa kuzungumza. Alikuwa anaogopa kifo kuliko kawaida. Ni shughuli yake na Matilda tu, hivyo hakuwa tayari kuzungumza lolote wala kuomba msaada kwa mtu yoyote ule kama ambavyo alikuwa ameonywa. Wakati ya yeyote akiwa anamkumba Inspekta Boniface Malingo, upande mwingine alikuwa anaonekana Stanley akiwa anazungumza na yule dereva bodaboda ambaye ndiye aliyekuwa amemuunganisha na mrembo Tesla. Vipi, ulimuonaje yule mtoto? Ni fundi kweli kweli kitandani ya magogo tu, licha kwamba alikuwa ni mzuri. Aliuliza vile kijana huyo ambaye ni mwongeaji sana na alikuwa ni mcheshi pia. Yaani ajabu kwamba sikumbuki chochote kuhusu yule binti. Yaani sijui hata ni jini. Alijibu vile Stanley kwa mshangao mkubwa sana. Kivipi yani bro? Bila maana kwamba umeshindwa kumnyoosha yule binti? Hapana, sio hivyo. Lakini kweli ni huo. Zaidi ya asubuhi nimeamka sijamuona. Amenitoroka, lakini cha kushangaza hajachukua hata senti moja. Tuachane na hilo. Kuna jambo moja nilikuwa naomba nisaidie kama utojali. Jambo gani tena hilo, Lover Boy? Nilikuwa naomba nisaidie kunipeleka kwa mtaalamu. Kuna jambo nahitaji kulijua kwa undani, hususan kuhusu ndoto ambayo niliota usiku wa jana. Ni hilo tu ama kutakuwa na lingine? Ni hilo tu. Nataka nipatie maana ya hii ndoto. Nipo tayari kukupatia mkwanja mzuri tu ndugu yangu, kama kweli utanipeleka kwa sangoma mkali asiyokuwa na utapeli. Okay. Usijali kabisa Lover Boy. Yupo mtaalamu mzuri sana ambaye sina shaka naye kwenye utendaji wa kazi. Anaishi mbali kidogo lakini. Ni wapi? Anaishi Bagamoyo huko. Ah, hapo tu. Mbona ni pua na mdomo tu, gari silipo bwana. Mafuta furu tenki. Ni swala la muda tu brother. Basi kama ni hivyo hakuna shida kabisa. Kesho asubuhi mapema tu njoo hapa msikitini kusudi tuanze safari ya kwenda huko. Anaitwa Mzee Mwazamila. Ni fundi sana huyo mzee. Alizungumza vile kwa tabasamu muru wa kijana huyo. Maneno hayo yalimfurahisha sana Stanley, kijana ambaye alikuwa anahitaji kujua undani kuhusu Matilda, hususan kile kilichotokea akiwa anaamini kwamba ilikuwa ni ndoto. Kwa hivyo alikuwa anatamani kujua ndoto hiyo ilikuwa na maana gani. Zaidi ya hayo, alizungumza mambo mengine mengi tu kadha wa kadha na yule dereva bodaboda. Ndani ya ukumbi wa Paralumpa, ukumbi mzuri maarufu sana Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli za sherehe mbalimbali. Jioni ya leo palikuwa na sherehe adhimu. Kijana mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la James alikuwa ameandaa sherehe maalum kwa ajili ya kumvisha pete mchumba wake, mpenzi wake ambaye alikuwa anaitwa Caroline. Kwa hivyo baadhi ya ndugu jamaa na marafiki pia walikuwa wamealikwa kufika pasipo kukosa kwenye sherehe hiyo. Watu wengi walijitokeza kwa wingi. Vyakula pamoja na vinywaji vilikuwepo vya kutosha. Watu walikuwa wamependeza kwa mavazi adhimu. Baadhi yao walikuwa wamefika na wapenzi wao vile vile. Shamra shamra zilikuwa zinaendelea pakawa hapatoshi kwa sababu walikunywa na kula mpaka kusanza. Lakini wakati jambo hilo lilikuwa linaendelea, huku utani wa hapa na pale pia wakiwa wameshika hatamu juu ya wapenzi wale wawili waliokuwa wameamua kujitambulisha kwa ndugu jamaa na marafiki. Ghafla ndani ya ukumbi waliingia binti mmoja. Alikuwa ni binti mwenye ujauzito. Binti huyo alikuwa akilia kwa uchungu sana, sambamba na kuongea kwa hisia kali sana kuhusu James kwa kile ambacho alikuwa amekifanya. Kumbuka maneno yako James. Uliniahidi mengi sana kuhusu mimi. Mbona sasa leo umekiuka? Iko wapi ahadi yako James? Kumbuka mimi sina msaada mwingine zaidi yako wewe. Sina baba wala mama pia. Umesababisha nigombane na ndugu zangu wote kisa ujauzito wako.
Hawataki hata kuniona mbele ya macho yao. Niende wapi mimi James? Nikimbilie wapi maskini mimi na hii mimba yako? Binti yule alikuwa anazungumza vile huku akiwa analia kwa uchungu sana. Nakupenda. Nakupenda sana James. Rudisha moyo wako nyuma mpenzi wangu. Tambua kwamba niko na kiumbe chako ndani ya tumbo langu. Fikiria mara mbili mbili kwanza kabla hujatekeleza azima yako ya kumvisha pete mwanamke mwingine. Caroline hakupendi. Jipo tu kwako kwa dhumuni maalum. Mimi ndiye mwanamke ambaye ninakupenda kwa dhati. Binti huyo alikuwa anaendelea tu kuzungumza. Muda ule kimya kilikuwa kimetanda tofauti na hapo awali. Mara baada ya kuzungumza hayo kwa James, hatimaye alimgeukia binti huyo wa kuitwa Caroline ambaye leo alikuwa anavishwa pete ya uchumba na kijana James. Caroline, rafiki yangu, nini unafanya leo? Umenigeuka na kumbe siku zote ulikuwa unaumia mimi kuwa na huyu mwanaume. Asante sana kwa yote ambayo umenifanyia. Jua kama machozi yangu hayawezi kwenda bure. Kaa kimya wewe. Jua kwamba wakati wangu mimi na wewe umekwisha. Kubeba mimba ya kwa makubaliano yetu. Hebu toka ndani bwana. Mtoe na huyu mpuzi tuendelee na maisha zetu bwana. Wakati binti yake anaendelea kutoa sura neno lake, kijana James alidakia na kisha kuzungumza vile na kuamuru wamtoe kabisa nje. Akatoa amri ile. Binti akaburuzwa mpaka nje na kisha lango likafungwa. Lakini mara baada ya tukio hilo kumalizika, ghafla nje ya geti ya ukumbi alionekana Matilda na kapita ndani ya lango hilo pasipo hata kufunguliwa. Alipofika ndani akapata kumwona kijana James. Alimkumbuka sana kijana huyo, wala hakuna hata mmoja aliyekuwa ameona mzimu wa Matilda ndani humo. Safari ulikuwa umevaa night dress nyeupe. Matilda alijichanganya tu kwenye ule wingi wa watu. Akamtazama James kwa jicho la hasira na kisha alizungumza. James, wewe ni mmoja kati ya watu walioshiriki kunibaka na kisha kuniua. Naona jioni ya leo unamvisha pete mchumba wako, lakini usiku wa leo ni maalum kwa ajili ya kulipa deni. Kifo chako ndio itakuwa ni salamu kwa wale wote walioniua. Nikirejea kutoka kuzimu abadani hakuna wa kunizuia. Alisitiza vile kwa hasira Matilda. Lakini wakati akiwa anazungumza hayo, ghafla mlango ulifunguliwa. Aliyeingia kwa mwingine bali alikuwa ni kijana Vasco. Ni yule aliyekuwa ametuma kusambaza habari kuhusu mzimu wa Matilda. Ujio wa Vasco ndani mle ya ukumbi ulipelekea Matilda kugeuka nyuma na kisha kumtazama. Alikuwa amemtambua vyema kabisa aliyekuwa muda ule Vasco alikuwa anatazama mle ndani. Alikuwa ameona kila mmoja yuko busy tu na mambo yake. Hakuwa na sababu ya kuongea jambo lake zaidi, alijua kwamba kila mmoja alikuwa na mpenzi wake tu. Akahisi mahali pale mzimu wa Matilda hauwezi kabisa kufika. Alitoka ndani na kuendelea tu na safari yake. Alizunguka huko na kule kutangaza juu ya ujio wa Matilda mzimu wa kahaba. Ndani ya ukumbi shughuli ile bado ilikuwa inaendelea. Sasa mzimu wa Matilda ukarudisha macho yake kwa kijana yule James, kijana ambaye anamvisha pete ya uchumba mpenzi wake, ikiwa tayari awali alikuwa na mchumba, lakini alikuwa amemwacha mara baada ya kumpatia ujauzito. Lakini jambo hilo katu James hakujali. Shangwe ziliendelea kulindima, wahudhuriaji walikunywa na kusaza. Yote hayo Matilda alikuwa akiyashuhudia tu. Hakuja mahali pale kwa niaba ya kujumuika na watu wale katika sherehe ile, bali alikuja kwa nia moja tu, nayo ilikuwa ni kuondoka na uhai wa kijana James, kwa kuwa yeye alikuwa ni miongoni mwa wale watu waliomuua miaka 5 iliyopita. Matilda alizipiga hatua na kisha kumsogelea kijana James, akamkaribia zaidi nyuma yake, kisha akamwingia katika mwili wake. James alihisi kitu katika mwili wake, jambo ambalo likapelekea kusitisha kwa chomoa pete kwenye mfuko wa koti lake la suti. Ghafla akamkaba shingoni binti huyo ambaye ndio alikuwa anatarajia kumvisha pete. Lilikuwa ni jambo la kushangaza sana ambalo lilizuka pale ukumbini. Ndugu jamaa na marafiki waliokuwa wamehudhuria hafla ile walipigwa na butwa. Awali walikuwa wanahisi ni utani, lakini baadaye wakaamini kwamba James alikuwa amedhamiria kumnyonga binti ule. Kwa hivyo walijitokeza wanaume kadhaa kwenda kumwokoa binti huyo, lakini hawakuweza kabisa kufanikiwa kwa sababu James sasa alikuwa na nguvu nyingi sana. Upesi upesi walipiga simu polisi kusudi waje kutoa msaada. Yule aliyepiga simu naye akajikuta yuko matatani pia. Alikabwa shingoni kama alivyomkaba binti ule wa kuitwa Carolina. Dakika 5 watu wawili walikuwa wameshapoteza maisha.
Sherehe haikuendelea tena. Watu wote walianza kumwogopa sana James. Hawakujua kabisa James alikuwa amekumbwa na kitu gani. Kwa muda mfupi tu ukumbi wote ulikuwa mweupe. Alisalia James pamoja na maiti zile mbili tu, ikiwa muda ule ule jeshi la polisi ndio lilikuwa linafika katika ukumbi ule. Wakazikoki vyema silaha zao kisha wakazama ndani kwa umakini mkubwa, kwa sababu walikuwa wameshapewa taarifa kwamba kijana huyu alikuwa ni mtata kweli kweli. Piga magoti chini, nyosha mikono yako juu, askari mmoja alizungumza vile. Walikuwa ni askari watatu waliokuwa wamewasili katika eneo la tukio. James alicheka sana kwa dharau na kisha alizungumza, hakuna kenge hata moja wa kunipatia amri kati yenu nyie. Alicheka tena huku akiwa anawasogelea askari wale waliokuwa wamemzunguka upesi sambamba na kumnyosha bastola zao, lakini bado James hakujali wala kuziogopa. Akanyosha kidole kwenye mlango wa kutokea na ukajifunga. Askari hao wakatazamana, wakaanza kupatwa na uoga. Pale pale wakatoa ishara ya kumshambulia kwa pamoja. Risasi zilianza kurindima mle ndani. Ajabu ni kwamba hakuna risasi hata mmoja iliyokuwa imemdhuru James. Halo, huyu sio binadamu wa kawaida kabisa huyu. Kila mmoja anafaa ajitete kadri vile ambavyo anaweza, alizungumza vile askari mmoja kati ya wale watatu ambao walikuwemo mle ndani. Ni afadhali tu tujisalimishe kuliko kumkimbia, mwingine alidakia vile. Ndipo wote kwa pamoja wakashuka chini, walipiga magoti yao sanjari na kunyosha mikono yao juu. James hakujali, na akazipiga hatua kulikaribia lango la kutokea, nalo likafunguka lenyewe na kisha litoka ndani. Giza tayari lilikuwa limeshaanza kutanda. Mataa ya jiji yakashika hatamu kuliangaza jiji la Dar es Salaam. Kila aliyekuwa amemwona James alikuwa anamuogopa. Kijana huyo aliongoza barabara kuelekea makaburini. Alipofika kwenye uzio wa makaburi yale alijizuia, hakutaka kuingia ndani. Ufahamu sasa ulikuwa umemrejea, jambo ambalo alijua mahali ambapo alikuwepo palikuwa si mahali pazuri. Nakufa, nisaidieni jamani, nakufa, alipaza sauti kijana James huku akiwa anang'ang'ana na geti la kuingilia ndani ya uzio wa makaburi. Mlinzi aliyekuwa akilinda mahali pale akayasikia mayowe hayo, haraka sana alijongea kwenye geti kusudi ajue ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Wewe ni kichaa? Mbona sikuelewi? Alifoka vile mlinzi. Kuja nikucharaze bakora mpuzi mkubwa, wewe ndio ujue sasa hapa sio sehemu ya kupiga piga kelele, alizungumza vile mlinzi na kisha akaelekea kwenye nyumba yake ndogo iliyokuwemo ndani ya uzio ule. Bwana mfupi baadaye akaja na fimbo kwa dhumuni la kumchapa James kusudi aondoke mahali pale, lakini alipofungua tu geti kama kawaida, James alimkaba shingo na kisha kumsukumia mbali huko. Kwa umbali mkubwa ambao alikuwa amerushwa, mlinzi yule hakuwa na haja ya kuendelea kumsumbua zaidi, akarudi ndani kujifungia shauri ya uoga tu. Kijana huyo wa kuitwa James sasa akajikongoja mpaka kwenye kaburi la Matilda, kaburi ambalo lilikuwa linaonekana kuwa vibaya na huku ukiwa umewekwa msalaba wa magumashi tu. Msalaba huo ndio ulipelekea kifo kwa James mara baada ya kulalia juu, jambo ambalo lilipelekea kulitumbua tumbo lake, na huo ndio ukawa mwisho kabisa wa maisha yake kijana James. Mara baada ya kumaliza kazi hiyo, sasa mzimu ule wa Matilda ukatoka kwenye mwili ule wa kijana James, ulisimama kando. Mwanga mwembamba kama shoti ya umeme ulishuka kutokea juu, ukalilarua vibaya mno kaburi la Matilda, nalo likafunguka vipande viwili. Huu ni mfano tu. Kwa kila aliyeshiriki kwenye mauaji yangu atakufa kifo cha aina yake, alizungumza pale binti huyo. Pale pale akapotea, kwa sababu shughuli ambayo alikuwa amepaswa kuifanya tayari alikuwa ameshaimaliza kwa kijana huyu aliyekuwa ameshiriki mauaji yake. Kaburi likajifunga. Binti huyo akarejea kuzimu kwanza kumsikiliza malkia wake wa kuzimu kwa kile ambacho alikuwa amekitekeleza. Huko kuzimu kwenye moja kati ya farume ambayo ilikuwa chini ya huyo malkia wa kuzimu ambaye alikuwa anaongoza Matilda pamoja na wenzake, kwenye moja kati ya jumba la kifahari, jumba lenye marashi ya kila aina, zilisikika sauti nyororo za nyimbo mbalimbali zikiwa zinamsifu malkia. Mabinti wale walikuwa wanaimba na kucheza, wote walikuwa ni mizimu tu. Duniani walikuwa wameshakufa miaka kadhaa iliyopita. Ujio wa Matilda kutoka duniani sasa ulipelekea kimya kitawale kidogo. Alistaajabu sana kuona binti huyo ametia agizo kabla hata muda aliyokuwa amempatia haujafika. Jambo hilo likawa limemfurahisha sana malkia. Alikuwa amependa sana utii wa Matilda.
Alitabasamu ingawa Matida yeye alionekana kuwa na uso wa huzuni sana huku machozi yakimtoka. Alikuwa anahofia adhabu kali iliyopo mbele yake kwa kukiuka agizo la malkia huyo. Hebu nipeni nafasi kusudi nizungumze na mdogo wenu, alizungumza pale malkia huyo. Mabinti wale walipotea mmoja baada ya mwingine, hatimaye akabaki Matida tu na malkia. Matida binti mrembo, najua bado unazo hisia kali sana juu ya yule kijana ambaye nilitaka umuue ili kuokoa mabinti ambao wapo hatarini zaidi kupoteza ndoto zao kwa kuambukizwa virusi vya ukimwi. Loverboy ni mwathirika, anafanya kitendo kibaya sana cha kusambaza ukimwi wake, na ndio maana nilitaka ukamuue haraka sana iwezekanavyo, lakini ulisita kufanya hivyo kwa kuwa alikuwa ni mpenzi wako. Lakini yakupaswa fahamu kwamba haitokuja kutokea tena hata siku moja wewe na yeye mkawa kama zamani, kwa sababu yeye ni mwanadamu na wewe si binadamu tena. Nimefurahishwa sana na utii wako sasa. Upesi umerudi kuzimu kabla hata muda niliyokupatia hujafika kikomo. Kwa maana hiyo basi, sintokupa adhabu yoyote kama ambavyo nilipanga kukupatia mwanzo, lakini nitakupatia nafasi nyingine tena kurudi duniani. Nitakupatia pia siku fulani ambayo utatakiwa kumuua Loverboy. Inabidi tukubaliane kabisa, naliongeza vile malkia huyo. Sauti yake ilikuwa inajirudia mara mbili mbili. Binti Matida alikuwa amejinamia tu akiwa anaendelea kulia. Machozi yake yalikuwa tofauti na machozi ya mwanadamu wa kawaida, kwa sababu yeye machozi yake yaliyokuwa anayatoa yalikuwa ni machozi ya damu. Alinyamaza kimya tu akiwa anaendelea kumsikiliza Malkia ni kitu gani ambacho alikuwa anataka kumweleza, hususan kuhusu kijana Stanley, mpenzi wake ambaye walikuwa wanapendana kwa moyo mmoja enzi za uhai wake. Duniani kundi kubwa la watu kadhaa lilimfuata James mpaka kule makaburini. Walikuta geti la uzio ule wa makaburi liko wazi tu. Walizama ndani kwa hatua za uoga. Walikuwa na uoga kuliko kawaida. Watu walikuwa ni wengi sana. Jambo hilo lilizidi kuzua mtafaruku mkubwa sana. Kitendo hicho kilipelekea umati mkubwa wa watu kushirikiana kuelekea makaburini kuangalia James alikuwa ameenda kufanya kitu gani mpaka kule makaburini. Kwa mbali waliweza kuona mwili wake ukiwa kwenye msalaba wa kaburi ambalo liko shagara bagara tu. Watu wachache wenye mioyo ya chuma waliosogelea mwili ule, wakaugandua kwenye msalaba na kugundua kwamba kijana yule alikuwa anaitwa James. Lakini walikuwa hawajajua kaburi hilo ambalo msalaba ule ulikuwepo lilikuwa ni kaburi la nani. Wakati umati mkubwa wa watu ukistaajabu jambo hilo la kijana James kujiua kwa kujichoma kwenye msalaba wa kaburi. Upande wa pili kwenye moja kati ya nyumba jijini Dar es Salaam, chumbani alionekana binti moja akiwa analia machozi, na alikuwa anamtaja kijana Stanley ambaye yeye alikuwa anamtambua kwa jina la Jacob ama JB kwa kisasa zaidi. Kijana huyu aliyekuwa amekula nadhiri ya kusambaza ukimwi aliyokuwa ameambukizwa kwa makusudi. Kila demu aliyokuwa anakutana naye alikuwa anampatia namba ya uongo pamoja na kumtajia jina lake la bandia. Leo hii binti huyu alikuwa analia kwa uchungu sana chumbani kwake. Hakuamini kabisa kama mwanaume aliyekuwa anampenda angeweza kufanya unyama kama ule. Hakujua kabisa kama Stanley hana mpango wa kumpenda mwanamke yeyote ule zaidi ya Matida tu ambaye kwa sasa alikuwa ni marehemu. Akajihisi ni mfu aliyekuwa anatembea mara baada ya kugundua kwamba alikuwa ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Lakini pia binti huyo mara baada ya kuangua akili kwa kitambo kirefu, mwisho akapania kwamba atamuua Stanley kwa kumchoma kisu tumboni ama shingoni siku yoyote atakapokutana naye, kwa sababu alikuwa ameshajua kwamba virusi vile vya ukimwi ni yeye aliyekuwa amemwambukiza. Je, ni kitu gani ambacho kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mzimu wa Kahaba. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni SimuliziMix.